Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhesabu, na wallahi hizi amali zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawekwa katika mizani. Hii aya ya mwisho amemalizia, thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha, kitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utisho wa moto na ukubwa wake. Wataingizwa katika zile shimo, watafungwa minyororo na watakuwa ni mabusu ndani ya moto. Wallahi ni mambo hatari sana alizokuwa akisoma hapa mwisho mwisho. Na Mungu amhifadhi huyu mtoto, amesoma na taratibu sana kuliko ule wa mwanzo. Ni mzuri wa mwanzo, lakini huyu zile herufi zote mashallah zimetoka vizuri sana na ametulia zaidi. Wote alhamdulillah wazuri, lakini amenifurahisha leo makini wake. Na zaidi nawapongeza wale walimu na wazazi wampatie hiyo hima. Inshallah tu mwakani tutakuwa Idrisa anasimamia wale wa Munawwar inshallah. Pia nao watabaruku pia inshallah, wafanye masala kama haya tuione inshallah. Siku ni ya mwisho, na mwisho huwa ni bora kuliko mwanzo. Walai khairi yaenda na mgeni anaondoka, na nuru iliyoko hapa kupatikana katika miezi mingine ni nadiri na aghlab. Nuru hii ya sura zimenurika, nyoyo zimefarijika, imani zimeongezeka, furaha imebainika. Ni bahati kuipata katika zile miezi mingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujumuishe katika pepo yake hivi hivi, wakubwa kwa wadogo, na pia iwe ni wema katika wale waliokwenda mbele za haki, wale wazee wetu na wazee wazee wetu waweze kupata hizi thawabu zinazofanyika hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.